Karibu sana sana kwenye Mzuka Jackpot, ikiwa ni Jumatano nyingine ambayo tunaenda kwenye msimu mpya wa Tatu Mzuka. Na msimu huu mpya tunakwambia 2026 tunakiwasha. Unataka kujua tunakiwashaje? Tunakiwasha hivi. Mzigo wa Jumamosi umeongezeka. Ushindi wa pesa ni hadi milioni 10 na bodaboda bado zipo kama zote. Na kubwa zaidi ni kwamba msimu huu kuna gari, yani mwisho wa mwezi tunatoa ndinga. Ndinga hilo ni ndinga gani? Ni Mazda Verisa. Yani ni wewe tu, yani ukikosa gari utapata bodaboda ama utapata kitita cha pesa shilingi milioni 10. Lakini pia Jumatano ni kama kawaida, bidhaa zipo za kutosha na msimu huu tunaongeza. Kuna friji, kuna TV, kuna redio, kuna simu, kuna laptop, kuna mashine za kufu, yani kuna kila kitu. Ni wewe tu kuhangaika na hiyo 1000 yako ili uweze kupata bidhaa kutoka Tatu Mzuka. Unachotakiwa kukifanya ni kuingia kwenye menu ya malipo ya simu yako na uchague kulipa bili. Baada ya kulipa bili, utachagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kumbukumbu namba, na kukumbusha ni namba zako tatu tu za bahati. Ni wewe tu uziwekeje. Kwa hiyo ni wewe tu utaamua unacheza vipi na hizo namba tatu, na kiasi ni shilingi 1000 hadi 30,000. Na baada ya hapo utasubiri na dakika 5 tu na kupata majibu mazuri kutoka Tatu Mzuka. Na huyo ndio Bwana Joseph Kebu kutoka Bagamoyo, kama tulivyomsikia, bidhaa zake alizopata pamoja na TV na soundbar zitamsaidia kurelax na kuangalia mpira kipindi hiki cha World Cup, lakini pia 500,000 yake ataifanya kama mtaji wa biashara, maana yeye pia ni mkulima huko Bagamoyo.
Kwa jina naitwa Joseph Matias Adam Kebu. Mimi ni mkazi wa Bagamoyo, ni mshindi wa Tatu Mzuka. Nimeshinda semila na TV na 500,000. Kilichonihamasisha mimi ni kwamba Tatu Mzuka inaboresha maisha ya watu na kuwapa mitaji kwa namna moja au nyingine. Sasa nikaona da, kwa nini mimi nisicheze na mimi sina kitu na mimi huku kulima. Siku napigiwa simu, aisee niko shamba, huwezi amini. Na wao waliniambia tu, bwana ulicheza? Nikamwambia nimecheza ndio. Nafikiri wewe ndio mshindi lakini tutakupigia simu. Furaha yangu ilikuwa good. Ilikuwa well. 500,000 niliyoipata kutoka kwa Tatu Mzuka itakuwa capital. Yani tayari nishapata mtaji kwa kujiendeleza kibiashara. Na TV itanifanya ni relax wakati nishatoka zangu shamba au nishafanya vyangu biashara au kama nimefanya chochote kuhusu ile 500,000, TV itanifanya niliwaze kwa wakati huu wa World Cup nita relax.
Shiriki sasa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Na huyo ndio Bwana Joseph Kebu kutoka Bagamoyo, kama tulivyomsikia, bidhaa zake alizopata pamoja na TV na soundbar zitamsaidia kurelax na kuangalia mpira kipindi hiki cha World Cup, lakini pia 500,000 yake ataifanya kama mtaji wa biashara, maana yeye pia ni mkulima huko Bagamoyo.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba yetu ya bahati ya leo ni namba 153. Na mshindi wa leo ni mwenye ticket nambari C8D2AA. Twende tukampigie mshindi wetu wa leo.
Halo.
Halo, habari?
Ede?
Habari yako?
Salama.
Unaongea na Agnes toka Tatu Mzuka. Naongea na nani na uko wapi?
Ana.
Ana nani?
Viliari.
Okay, Ana umeshiriki Tatu Mzuka?
Ndio.
Ana, mara mwisho umeshiriki lini na umeanza lini kucheza Tatu Mzuka?
Nini?
Umeanza lini kucheza Tatu Mzuka?
Nani?
Ana, umeanza lini kucheza Tatu Mzuka?
Jiangalia leo.
Aya, nasema safari yako ya Tatu Mzuka ilianza lini?
Eh?
Ana, wewe ni mkazi wa wapi?
Na niko Dar es Salaam.
Sehemu gani da?
Kinondoni.
Okay, Ana, leo nina taarifa njema kutoka Tatu Mzuka kuja kwako. Namba yako imefanikiwa kuingia kwenye jackpot ya leo
Ndio.
na umefanikiwa kujishindia.
Ndio.
Umeshinda friji,
Ndio.
umeshinda microwave pamoja na pesa taslim kiasi cha shilingi 500,000.
Sawa.
Hongera sana Ana.
Asante. Naendaje?
Haina shida, tutakupigia simu na kukupa maelekezo ni jinsi gani utapata pesa zako.
Haya, nashukuru.
Leo umecheza Tatu Mzuka leo?
Be?
Leo umecheza?
Nipo, unasema?
Leo umecheza Tatu Mzuka?
Nilicheza ni jana jana.
Okay, sawa. Basi tutakupigia kupa maelekezo jinsi gani utapata ushindi wako. Kwa hiyo hongera sana.
Haya, asante.
Okay, sawa, asante. Na huyo ndio Bi Ana kutoka Kinondoni Mkwajuni. Yeye ameshinda bidhaa ambazo ni friji, microwave pamoja na 500,000 kutoka Tatu Mzuka. Na hayo ndiyo mambo mazuri ya Tatu Mzuka. Ni wewe tu kushiriki Tatu Mzuka kwa kuweka 1,000 hadi kiasi cha shilingi 30,000 na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu tu za bahati. Na kukumbusha tena, kiasi cha kushiriki Tatu Mzuka ni shilingi 1,000 hadi 30,000. Kiasi hicho pekee ndo kinaweza kukupatia bidhaa hizi zote kutoka Tatu Mzuka. Na kama umekosa leo siku ya Jumatano, haina shida, usiwe na pressure. Kuna siku ya Jumamosi ambapo ushindi ni hadi kiasi cha shilingi milioni 10, lakini pia kuna bodaboda na mwisho wa mwezi kuna ndinga aina ya Mazda Verisa. Usisahau pia kuna draw za dakika 5. Ushindi ni 200,000 hadi milioni 6. Na msimu huu Tatu Mzuka tunakwambia tunakiwasha.
Tatu Mzuka 2026 tunakiwasha. Shiriki sasa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.